Kwanza shikamoo.
Marahaba.
Mimi mzee huko nikotoka soko. Huyu mtoto wako ananipa shida. Huko nyumbani ninayoyapitia kubwa. Tofauti hata na umri wangu. Huwezi amini leo siku ya tatu. Sili, siendi chuo, sifanyi kitu chochote kile. Kazi yangu mimi kumtafuta Zai siku ya tatu. Hivi mbona mwanao mimi anapenda kunipa shida sana?
Alikuaga? Amekutoroka? Au imekuwaje? Naomba unyoke.
Mimi Zai hajaniaga. Kuniaga hajaniaga. Kwa sababu mimi angeniaga nisingekuja hapa. Zai kuna kijana mmoja tu ambaye kwa madai yao walikuwa wanadaiana. Naelewa vizuri? Walikuwa wanadaiana. Hasa katika kudaiana huku na huku kuna huku. Zai akaondoka na yule jamaa. Kwa mimi hakuniaga. Unaelewa? Mimi nimekaa nikajua atakuja, atarudi. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa Zai mimi hakuniaga. Afu kibaya zaidi kijana ambaye anaondoka naye mimi kwake anapoishi sipafahamu. Lakini kijiweni kwake nimeshazunguka, kijiweni kwake nimepafahamu. Nimefika. Ndio maana nimeleta taarifa hizi mzee wangu. Tujue tunafanya vipi. Zai tunampata pata vipi? Mdogo wangu mpaka leo siku ya tatu sijamuona nyumbani.
Naomba nisikilize mwanangu. Hapo haina kwenda kwa mjumbe wala mwenyekiti wala polisi. Twende kwa yule kijana kijiweni kwake. Twende kwa kijiweni kwake.
Mzee namba. Unajua mzee sasa unatembea limu hapo ulipo. Wewe kama tairi imeshabaki kipara mzee. Usipende kutafuta matatizo. Ni bora tuende polisi itasaidia au tuende tukatangaze kwenye msikiti au kanisani. Mzee, kwenda kule kwa kijana na kutafuta matatizo. Kuna mtu kule anatembea na shoka kama anakata magogo muda wote.
Nisikilize. Mimi kamanda wa zamani. Mimi napigana watu watano.
Mzee, funga mlango sasa.
Bana hapa hivi mtu hapo kwa msela wa zamani twende.
T da T da T da T da T da T da.
Eh, jamani samahani, samahani. Sasa mbona unaondoka hujaacha chochote humu ndani? Hamna sabuni, hamna chochote. Na hapo unapoondoka pengine kurudi kesho mimi naishije sasa?
Wewe. Naomba unisikilize kwa umakini. Yaani hii ndoa nilikafunga mimi na wewe haina kodi ya meza. Yaani mimi nilikatoka na nikirudi nikute sosi. Sabuni sio nguo chafu ufue. Umeelewa vizuri?
Eh, mwenzangu kama ndio hivi mimi ndio itanishinda. Bora nirudi nyumbani kwetu.
We. Yaani hii ndoa mimi na wewe tulikifunga tumekubaliana kwa shida na raha. Sawa? Hizi ndio shida sasa. Raha zitakuja baadaye. Hapa nina kodi ya meza, ila nikirudi nyumbani nakuta ni sosi. Na wewe hapa uruhusiwi kutoka kwenda kokote mpaka ruksa yangu mimi hapa. Sijui umeelewa vizuri? Mtoto wa kike ndio jeshi la taifa. Jiongeze. Wewe una vikoba?
Navyo.
Sasa ule wako nije hapa hamna chakula. Wewe nakukula wewe. Umeelewa vizuri? Wewe jukumu lako ni moja tu. Mimi sina huduma juu yako. Sijakuoa kwa ajili ya kukuhudumia. Jukumu lako ni kutumikia ndoa. Yaani muda wote mimi nilikahitaji huduma kama mwanaume nikakuhitaji kwa kutumia nikutumie. Usiende kokote. Nikigundua umeenda kokote, nikakukamata mimi nakudedisa.
T da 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 T da.
Sasa hapa yuko wapi? Yule au huyu?
Unataka nini? Unataka nini? Unaona kuna mtu ambaye tunamtafuta hapa? Hapa yupo. Hawa mimi ndugu zangu.
Hivyo.
Eh, ndugu zangu hao. Hao kwanza wapo mapacha ndugu. Ndio amesema hivyo hivyo.
Hivyo eh?
Wapo hivyo hivyo mapacha hao. Ah, mzee hapa namtafuta hapa yupo. Hapa namtafuta hapa yupo, twende mbele. Tuendelee tunacheza. Sisi tuko tunatembea mzee.
Huku tena njia hakuna mwanangu. Huku wanasema wameblock.
Wewe njia hakuna wesha kupita sasa.
Asi walinzi makamanda huko wameblock. Vijana wanasema wameblock sio wameblock.
Baba wewe ulishaye kupita baba njia hii unaijua?
Njia hakuna, turudi tukotoka.
Hapa kuna njia, hapa kuna njia ipo. Hii hapa njia. Wewe ulize wewe aliyeshika shoka hivi aliyemweka hivi.
Muulize wewe, muulize wewe.
Uliza basi hata kidogo mzee. Ongea na nachotaka mzee ongea naye hata kidogo.
Ana nane yule. Sitaki. Ongea nao.
Kwanza tupite.
Aturudi.
Aga sasa mababa.
Waage wewe ndugu zako. Mwenye kwa serious namba 8 usoni. Muulize mwenye shoka. Turudi tu, njia hakuna. Wewe bwana mbichi.
T Da T Da T Da T Da T Da T Da
Mzee, mzee, mzee. Wapi sasa njia? Mbona sisi hapo?
Naomba sikize mwanangu.
Ah.
Mimi hapa naumwa. Afya yangu mgogoro. Hapa nipo natembelea elimu. We watu wale, eh? Mtu ananyororo hapa kama jibwa, eh? Anaweka shoka hapa shingoni. Yule binadamu kweli yule? Eh? Shoka anaweka shingoni. Shoka mimi napasulia kuni, mtoto mdogo analeka hapa, analibeba kabisa. Katulia nalo hata tetemeka tetemeki. Shoka zito. Never. Siwezi kwenda huko. Naenda huko. Niache kabisa mwanangu. Kama dadako atarudi yule mkubwa.
Sasa mzee, yote tushafanya, tumefika mpaka pale, umekubali mwenyewe. Sasa hivi mambo sio mengi. Twende polisi tukatoe taarifa. Mimi mkono wa sheria mzee mkubwa. Wale watatusaidia jinsi ya kumpata huyu Zai mdogo wetu, mimi mdogo wangu tukasimpate. Sawa? Wale watajua mzee tunampata vipi. Hivi hivi tutateseka. Wewe unaona hii dunia sio ndogo. Watafanya kitu kibaya mtoto tutamkosa kabisa.
Mwanangu, naomba sikize kwa makini. Watoto wale nilivyoona jinsi walivyo, tuwapeleke polisi. Polisi tunapeka sisi matatizo. Tunataka sisi tumpeka majanga. Waweza katika kituo kile wakaondoka nacho. Tutaiko sisi ndani. Bora tuliache kabisa. Niache. Dada yako mkubwa atarudi mwenye nyumbani. Niache nikapumzike. Nisije nikaanguka na pressure. Mimi mwenyewe naumwa. Never. Is no, okay? Naenda nyumbani.
Mzee, mzee. Mzee.
T Da T Da T Da T